Shida zangu niliyekuwa nimezarauliwa, kila aliyeniona na kunikimbia, sababu ya shida zangu, sababu ya mateso yangu. Wala hawakujali kuwa sisi ni marafiki, hawakujali kuwa sisi ni mandugu, hawakujali kuwa tunasali wote, wala hawakujua kuwa tumekuwa wote. Wala hawakujali kuwa sisi ni marafiki, hawakujali kuwa sisi ni mandugu, hawakujali kuwa tunasali wote, wala hawakujua kuwa tumekuwa wote. Yani wangekuwa wao ndio Mungu, nisingekuwepo. Yani kama wangetoa hukumu ya mwisho, nisingekuwepo. Ila Baba ananipenda mimi, ila Mungu ananipenda mimi, nilivyomwambia alinisikia. Usichoke kuomba maana yeye anakujua, usichoke kuomba maana yeye atakujibu, usichoke kuomba wewe mwambie, yeye anaweza kutatua shida zako. Hachelewi hakawii, anajibu kwa wakati. Hapangiwi na mtu, anajibu kwa wakati. Oh, mwambie anajibu shida zako. Usichoke mama, wala usilalame. Usione umechoka, eti umefika mwisho. Maana yeye anaweza kutatua shida zako. Mwambie, mwambie. Rafiki, mbona unawaza sana? Ni nini kinakutatiza? Au unahisi umefika mwisho kwa hayo unayopitia? Au unawakumbuka wale wa jana, wale walokupiga dana dana, au ndo wanakufanya unawaza? Ebu acha kuwaza. Baba, mama, usiwaze. Dada, kaka, usiwaze. Njoo kwake Yesu akupumzishe na mizigo yako. Baba, mama, usiwaze. Dada, kaka, usiwaze. Njoo kwake Yesu akupumzishe na mizigo yako. Usichoke kuomba maana yeye anakujua. Usichoke kuomba maana yeye atakujibu. Usichoke kuomba, wewe mwambie, yeye anaweza kutatua shida zako. Hachelewi hakawii, anajibu kwa wakati. Hapangiwi na mtu, anajibu kwa wakati. Ukisema naye anajibu shida zako. Usichoke mama, wala usilalame. Usione umechoka, eti umefika mwisho. Maana yeye anaweza kutatua shida zako. Mwambie, mwambie.